Na mambo machache ambayo Mungu wetu aishie aliyetupa hekima na maarifa tusimame kwa ajili ya nchi yetu. Sisi hapa mbele yenu ni wana maombi kwa ajili ya nchi yetu. Sisi ni watumishi wa Mungu, tumeokoka, tumejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nina mambo machache sana ambayo nitazungumza na kisha watumishi wa Mungu wengine pia watazungumza. Jambo la msingi, tunazungumza yale ambayo Mungu ametupa. Tarehe 24 ya mwezi wa 11 nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji pamoja na kata mbalimbali. Na kwa sababu hiyo Biblia inatambua habari ya uchaguzi kwamba Mungu ameruhusu. Na kuna maandiko mengi tu ambayo tutayaangalia leo, lakini zaidi ya yote Mungu ameniagiza na kunipa maono, na kwa pamoja ametutuma kwenu Tanzania tuwapashe habari. Kwanza kabisa, kitabu cha Methali sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Lakini ukisoma Wafalme sura ya wa pili sura 6:15 inazungumzia habari ya majeshi ya Washami ambao walipanga kuivamia Samaria kwa namna yao wenyewe. Walipofika Samaria, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, baba, wapige kwa upofu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo walipigwa kwa upofu, wale watu hawakujua kama wameingia kwenye mji. Kuna habari zilitawala sana kwamba baadhi ya wanachama wagombea wa vyama pinzani walifeli kwa sababu fomu zao zilikosewa, na taratibu za uchaguzi zina taratibu zake na sheria zake. Sisi watumishi wa Mungu ni kuangalia haki, je, iko sawa au kuna shida? Baada ya kuchunguza tukabaini kwamba kuna baadhi ambao walienguliwa kabisa wakapoteza haki ya kuwa wagombea wa serikali za mtaa kwa sababu walikosea mambo mbalimbali, kujaza fomu na vitu vingine. Na mwisho wa siku asilimia kubwa ya wapinzani walishindwa kuingia. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema, wale Washami walipoingia Samaria baada ya kushindwa kuwavamia watumishi wa Mungu wale, lakini watumishi wa Mungu waliona neema, wakamwambia mfalme, ruhusu wape wale, wape wanywe, kisha warudi kwao. Na ndipo serikali ya awamu ya 5 ikaamua vile vile kuruhusu hata wale waliokuwa wameshindwa warudi ulingoni, ili wafanyaje? Wawe na haki ya kupiga nini? Kugombania zile nafasi bila kuangalia vigezo vya uchaguzi vya fomu. Ina maana serikali hii inatambua demokrasia, serikali hii inatambua umoja, ikaamua kuruhusu watu wote waliorejesha fomu waingie kwenye ulingo. Ni jambo la kuipongeza serikali ya awamu ya 5. Biblia sasa inasema kwamba ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Baadhi ya vyama vya upinzani wameamua kujitoa kwenye kugombania zile nafasi, lakini Biblia inasema kwamba ajitengae, vile vigezo ambavyo vilisababisha watolewe vimefutwa, lakini bado wana msimamo wao kwamba hawataki kujihusisha na uchaguzi huu. Mimi nikwambie kwamba kama hivi vyama vimekataa kuingia kwenye uchaguzi, wana mambo yao binafsi. Biblia ni hapa, si ya kwangu, ni neno la Mungu. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Wengi wanasema kwamba chama pinzani si chama tawala, kimetuogopa. Sasa kimewaruhusu, serikali imeruhusu, ingieni ulingoni. Sasa mnapojitenga mnatufundisha nini? Mnatuonyesha gani? Mimi niwaambie wale wagombea wote popote mlipo wa vyama pinzani, Ingieni, anzeni kufanya kampeni zenu. Serikali imeshawaruhusu, endeleeni. Na kama kuna kiongozi yeyote wa chama pinzani anawazuia wale watu wasiingie kwenye uchaguzi, bila shaka Watanzania wajue kwamba kuna jambo baya limekusudiwa. Lakini serikali yetu tunaamini usalama upo. Watanzania, ingieni fronti, nendeni, mjitokeze, pigeni kura. Labda ngoja niseme vizuri, nimalizie kidogo. Anasema kwamba ule mstari wa pili, mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake uzidike tu. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ili moyo wake uzidishwe. Kama kuna watu ambao wanakataa kushiriki uchaguzi, hawa wana upumbavu mwingi ndani yao umewajaza, wanataka wazihirike kwa mambo yao. Mimi nikuambie, Tanzania ni nchi ya amani. Hakuna mtu yeyote ambaye ataondoa amani ya nchi hii. Nasema tena, hakuna mwanasiasa yeyote mwenye uwezo wa kuondoa amani ya nchi. Kama serikali imekuruhusu, imesema waziwazi, haya pigeni wote mlioko mmekatwa, lakini wewe na msimamo wako, bila shaka mna mambo binafsi. Biblia inasema kwamba, sikiliza mstari wa 5 ule au mstari wa 6, midomo ya mtu mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Narudia tena, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake hutia mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mitego ya nafsi yake. Anasema maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani ya tumbo. Narudia tena, yeyote ambaye anaendelea kuhamasisha Watanzania wasijitokee kwenye uchaguzi, huyo mtu ni mpumbavu na amekusudia uchochezi na fitina. Lakini kwambia kwamba hata jana viongozi wetu wa dini, Waislamu kwa Wakristo, wamejitokeza kwa nguvu moja na wakasema tunaenda pamoja. Kwa hiyo tuwaeleze wananchi, mwanasiasa hana watu, watumishi wa Mungu tuna watu, na Mungu amekubali watu waingie, na nchi yetu usalama umetawala kila kona, wala msiwe na wasiwasi. Mungu nchini ya Mungu. Ndio maana kuna imani mbalimbali tumeweza kumwabudu Mungu. Kwa nini? Ina Mungu. Kwa nawaambia tena Watanzania, kupitia vyombo vya habari, jitokeze kwenye uchaguzi. Labda tu nimalizie moja, nimalizie Ezekieli 14. Ezekieli 14 mstari wa 7. Ezekieli 14 mstari wa 7. Sisi ni watumishi wa Mungu. Mungu ametuita watu wote, lazima mkafanye uchaguzi. Muwachague viongozi ambao mnaowahitaji. Msikubali. Na nyinyi wagombea wengine mlioko mmezuia vyama vyenu, nendeni. Fomu umepeleka wewe mwenyewe, nenda. Sikiliza hii. Ezekieli 14 mstari wa 7 inasema, kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wageni wakao katika Israeli ajitengae nami na kuvitoa vinyago vyake ni kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kumuuliza neno kwa ajili ya nafsi yake. Mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe, nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kufanya kuwa ajabu awe ishara na mizari, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa yeyote ambaye atasimama atahamasisha eti kwamba hakuna uchaguzi, hakuna amani, huyo mtu ni mnafiki, huyo mtu ni mpumbavu. Niwaambieni ukweli, amani ipo. Amen. Amani ipo, uchaguzi upo. Kwa hiyo ni washauri, Mtumishi wa Mungu hapa aliniambia kwamba pia imeandikwa kwamba kura ufanyaje?
Ukomesha mashindano.
Nini?
Kura.
Sasa kama kweli mara ya kwanza mlikuwa na moyo mmoja mpaka mkasema kwamba kwa sababu watu wengine wamekatwa kwa sababu ya vigezo, mkasema kwamba vyama vyetu vimewaogopa, sasa mmerudishwa, ingieni fronti. Au sio jamani? Waingie wapi? Waingie fronti. Kwa sababu kura
ukomesha mashindano.
Jamani, kuna watu wengine hawatuelewi, wanasema wachungaji ni wanasiasa. Sisi sio wanasiasa. Hata maaskofu wetu tunawapata kwa kupiga nini? Hakuna askofu anayepatikana kwa kuomba tu akapatikana. Tunamwomba Mungu na kwa kura tunachagua maaskofu wetu. Umeelewa vizuri? Hata mitume wengine walipatikana kupeane kupigwa kura. Sasa nyinyi hamtaki kupiga kura, hamtaki kuruhusu watu wenu waingie kwenye utendaji huu kugombea nafasi hizi, mnataka nini?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.